Hawapendagi kusikika kwenye media.
Asante.
Karibu. Hivi uko Dar es Salaam wapi?
Niko mkoa wa Pwani.
Ah, uko Pwani.
Niko Pwani, wilaya ya Bagamoyo.
Okay. Karibu my dear brother. Bagamoyo.
Wilaya ya Bagamoyo.
Tuambie kama hutajali, hata nikipata jina lako nitafurahi, kama hauta.
Taja tu, hakuna tatizo, kwa sababu ni ukweli unaoaminika.
Karibu sana.
Asante.
Ah, tulikuhudumia nini? Ulikuwa na changamoto gani na maendeleo yako yakoje?
Mimi tatizo kubwa lilikuwa nasumbua ni tezi dume.
Ndiyo.
Hili limenisumbua, nimepita kwenye media karibu nyingi tu, kama walinianza na wale walitoka Kenya, walikuwa wanamtumia Leonard Mambo Mbotela. Nikaanza kupata vipimo pale, baadaye enda Mtoni Kidichi, kuna redio moja inaitwa Time FM. Kama nyinyi mnavyotumia hivi vipindi kurusha, na wao pia wakatumia Time FM. Nikaenda Mtoni Kidichi nikatumia dawa zao, wakanihamisha tena, tukaja Mchicha, tukaachana hapo. Waliniambia nirudi kwenye matunda, makorosho, karanga nitumie. Sasa nikaona mbona tiba yenyewe sioni ukamilifu wake, lakini juzi nimeanza dawa kwenu, ilikuwa hatua mbaya sana.
Ilikuwa hatua gani?
Nilikuwa naona njia ya mkojo sasa inaanza kuleta moto na kuwasha kuja kwenye utumbo huku juu, kutoka chini kuja juu. Sasa hapo ndo nilipokuja kwenu haraka mno.
Na ulikuwa unapata haja ndogo kwa usiku mmoja mara ngapi kabla hujatumia Kwa usiku mmoja?
Zaidi ya mara tano. Moja ama sita saba, na bado wakati mimi nasema silali, nachoshwa.
Na Ndiyo. Ehe.
Lakini tangu nimeanza dawa zenu kutumia mpaka jana nimeanza kuwa nalala saa 5 naamka saa 12.
Ndiyo.
Nilivyolala nitaamka na kwenda haja asubuhi, tofauti na huko nilikotokea, maana mpaka nilichoshwa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na hatua mbaya zaidi, mkojo unavyouma wakati mwingine ukichelewa huko nyuma unatoa vyote.
Oh, pole sana. Na unajua hii changamoto ya tezi dume imekuwa ikisumbua watu wengi. Kuna kipindi ulifika ukaambiwa ufanyiwe upasuaji?
Nilifika nilizungumza na dokta mmoja anaitwa Priska, yuko alikuwa Kisarawe, akahamishiwa hospitali moja ya Kerebe. Nikafanya naye mazungumzo tu, akaniambia vipimo ambavyo peke yake viligharimu karibu shilingi 90,000. Vipimo tu. Lakini akaniambia kama unaona unajiamini basi tuende tu kwenye operation. Nikamwambia nisubiri. Kwa hiyo nikaamua kutofanya operation.
Nakushukuru sana kakangu. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Suna.
Suna, Mungu akubariki. Na sasa unadhani unamalizia hiyo nusu dozi yako ili tuendelee na dozi iliyobaki, alafu ndo uende ukapime.
Sawa.
Kwa hiyo ninakutakia kila laheri, endelea kufurahia huduma zetu na endelea pia kuambia na wengine kwamba tezi dume bila operation inawezekana, na tezi dume hata kama amefanyiwa operation pia inawezekana kutibika kwa kutumia miti ya nyumbani na akawa salama.
Sawa. Bye.
Na tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu sasa hizi habo zinatambulika na zimeanza kuingia kwenye mahospitali ya serikali.
Ndio. Naam, tutashukuru sana.
Nakushukuru sana sana, zawadi yako iko pale dukani utaipata. Nimefurahi kusikia ushuhuda, umeniamsha leo vizuri. Napata shuhuda nyingi za meno, napata shuhuda nyingi za watu ambao wana vidonda vya tumbo, mifupa, lakini pia napata shuhuda za tezi dume. Lakini wale watu ambao wanakuwa wameugua tezi dume wengi hawapendagi kusema, sijui wanadhani kuugua tezi dume ni aibu.
Aibu, aibu, kwa sababu mkojo unamwagika.
Kwa nini?
Kwa sababu unapokaa na wenzio unajihisi "Ah, huyu ananitambua kama mimi hapa nanuka mkojo."
Wewe ulikuwa umefikia hiyo hali?
Mimi nilikuwa nafikia yani ya aibu hata mtu mwingine kumwambia, kwa sababu ilikuwa inanitokea mara nyingine njiani, na nilikuwa napenda kutumia sana hizi trucks za kisasa hizi za Kichina, rangi nyeusi, kwa sababu mtu hajui kama nimekojoa au nimejiharishia.
Ndiyo. Eh. Jamani, nacheka kama mazuri, lakini ukweli ni kwamba tezi dume inadhalilisha wanaume wengi, na akishafanyiwa operation ya kwanza, ya pili, ndio mkojo unaanza kutoka bila taarifa, inabidi avae pampers. Kwa hiyo tunawaonea huruma sana.
Yupo mtoto mmoja anavaa Pampers, nilijaribu kumwambia, lakini watoto wake wamemwambia asifanye chochote, kwa sababu daktari ashamwambia, wewe bwana, hapo uliposikia mahala sipo watakudhulumu pesa yako tu.
Eh?
Ndio maana ameamua kutokubali hizi dawa.
Hata kama na miaka 90 akitumia hii dawa ya tezi dume inamsaidia, inamuokoa.
Sasa tunashindwa tumwambieje mtu wa namna hii?
Mwache, unajua
Fika pale nimezungumza naye watoto, lakini huyu kwa sababu sauti sasa imebaki kwa watoto na yule mzee ana uwezo kidogo, basi anawasikiliza na anateseka.
Unajua nikwambie kaka, wasomi wengi hawakubali habo za nyumbani.
Ndio.
Hilo ndo tatizo.
Ndio.
Nakushukuru sana kakaangu, Mungu akubariki. Kama nilivyokuambia, utakapoenda kuchukua ile dozi yako ya kumalizia, kuna moja nitakupatia kama zawadi.
Asante, nakushukuru sana.
Thank you very much. Basi mtazamaji, huyo ni moja kati ya watu waliotumia habo zetu na ametoboa. Nisichokipenda nimekutana nacho siku ya leo wakati tukiendelea kuandaa kipindi, nimekutana na tukio ambalo limenisikitisha sana la watoto mapacha kutupwa mtoni wakaletwa na maji ili waelekee ziwani waliwe na samaki. Tukio hili limehuzunisha watu wengi na limesikitisha, watoto wadogo mapacha, na inaonekana mama alivyojifungua au huyo binti alivyojifungua watoto hakuwapa hata nafasi ya kuona ulimwengu. Aliwafunga kwenye mfuko, akaweka na lile kondo lake la nyuma, akawatupa kwenye maji, kwa sababu Mwanza mvua zinanyesha, kwa hiyo maji ni mengi. Kwa hiyo alivyowatupa kwenye ule mto, alijua moja kwa moja wanaenda ziwani na biashara inakatika. Lakini bahati nzuri maiti zimeokotwa kwa kutoka kwenye hayo maji na